Watoto wengi ambao hukosa kupokea chanjo ya kuwakinga dhidi ya virusi vya ugonjwa wa polio huaga dunia na wengine kupooza viungo vya mwili na kuwa na matatizo ya mawasiliano. Ulimwengu ulipoadhimisha siku ya polio, taifa la Kenya lilisifika pakubwa kwa kuweka juhudi za kupigana vita dhidi ya ugonjwa hatari wa polio. Daktari Juliet Nabyonga ni msimamizi wa shirika la afya duniani tawi la Kenya.
I applaud the government of Kenya for the good progress it has made in maintaining its polio-free status. Kenya has ensured that all children are reached with vaccines through routine immunization as well as through vaccination campaigns. When Kenya detected type 2 circulating vaccine-derived polio virus in Garissa and Mombasa, and again I applaud the response that included vaccination, strengthening surveillance that resulted in cessation of transmission.
It does provide an opportunity to recognize the importance of immunization against all vaccine preventable diseases, including polio. For over 40 years, Rotarians have never wavered in fulfilling our commitment to the children of the world to end polio.
The world can only overcome the latest hurdles to reach the full eradication of polio if efforts to reach and vaccinate children receive resources and commitment from government, donors, multilateral organizations and local communities. Two countries that are still struggling with polio, that's Afghanistan and Pakistan. So our efforts need to continue, not only in Kenya, but also globally.
Ili taifa la Kenya liweze kufanikisha vita dhidi ya virusi vya ugonjwa hatari wa polio, wito ulitolewa kwa idara ya usalama kuhakikisha kuwa kila mgeni ambaye anazuru taifa hili ni lazima awe amepokea chanjo ya polio. Vilevile, uboreshaji wa mazingira pia ni jambo ambalo lilipigiwa upatu kwenye kongamano la kuadhimisha siku ya polio duniani.
Children need protection because they are the future and they are the future ambassadors. Nature is a way of protecting children because let's say there's a civil war or something and like the children are hiding and the bushes are really green. Children can hide in the bushes and be protected.
I'm happy to see when children now internalize things to do with waste management, which was a challenge here. I can tell you plastic used to be a problem, but now at least through cooperation from our clients and partners, we now do things which are accepted when it comes to conservation issues.
Daktari Njuguna kutoka Wizara ya Mazingira naye Daktari Francis Kuria kutoka Wizara ya Afya nchini Kenya wakiwataka Wakenya kutilia mkazo swala la kuboresha mazingira na kuripoti visa vyovyote vilivyo na dalili za ugonjwa wa polio.
Is to stand with the youth and the children and protect them from this disease because it can debilitate a whole lifetime. I will not talk about the symptoms. Personally and from the ministry, you know that we've been carrying out tree planting campaigns, we've been carrying out cleanups, and I want to appreciate the Rotary Club for the activities that we've been doing in terms of environmental cleaning and also the campaigns. I know you also have a tree planting.
The government of Kenya, through the Ministry of Health, wishes to applaud the Rotary International and members from all over the world who have come together to support and recognize our progress in our fight to end polio and talk about the action we need to take in order to end polio for good. The ministry recognizes the noble theme for this year, delivering on our promise of a polio-free world. As a government, we've used our collective strength to defeat this devastating disease in almost every part of the country.
Taifa la Kenya linapotangazwa kuwa huru kutokana na visa vya polio, licha ya virusi hivyo kuripotiwa mwezi Februari mwaka huu kote duniani, lindi la ugonjwa wa polio linayakumba mataifa ya Afghanistan na Pakistan. Shirika la Afya Duniani na UNICEF zikionya kuwa taifa la Kenya limo hatarini iwapo mikakati mahususi haitawekwa kukabiliana na janga la polio. Emmanuel Kilong'i, Runinga ya Magharibi, Nairobi.